Katikati ya maadui. Bwana, ninaenda kuiona furaha. Judges chapter 6. Msomaji apewe microphone haraka. Judges chapter 6. Anzia pale mstari wa 22. Bariki jina lako kwa maana wewe ni Mungu uliye mkuu na uliye wa ajabu sana. Wastahili sifa zote na unastahili kuabudiwa. Nami Baba nalibariki neno lako na pungua ukazidi. Naomba ukatende yaliyo mapenzi yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nifanyie hivi mkono wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Waamuzi 6:22, Gideoni ni mtumishi wa Mungu. Bwana akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa, usiogope. Lakini Gideoni akasema, je, mimi ni shujaa wa vipi na ninatoka katika jamii ile maskini kabisa, watu ambao hata hawajulikani. Lakini Baba akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Biblia inaniambia kwamba wakati malaika wa Bwana aliongea na Gideoni, alimwambia mambo machache sana. Gideoni akaambiwa ya kwamba nenda ukaiangushe madhabahu ya Baali iliyo ya baba yako, iangushe hiyo madhabahu. Halafu wakati unaenda kuiangusha, chukua ng'ombe mmoja wa miaka 7 uiangushe madhabahu ya baba yako. Na baada ya kuiangusha, ninaomba ukachukue ng'ombe wa miaka 7 ukaniinulie madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana alipomwambia aiangushe ile madhabahu, mimi huwa ninashangaa nikisoma katika kitabu cha Waamuzi, Judges ina mambo ambayo hakika mpendwa, ukisoma hii Biblia Judges utafika mahali umwambie Baba, ninaomba unisaidie. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Gideoni, maana Gideoni alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini kuna vizuizi vilikuwa mbele yake. Yeye ameitwa na Bwana, lakini madhabahu ya baba yake imemzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati madhabahu ya baba yake imemzuilia, Bwana akamwambia, iangushe kwanza hii madhabahu, ndiposa ukaniinulie madhabahu yangu. Bwana asifiwe. Wapendwa, chini niwaambie, madhabahu inazuilia watu, na madhabahu inakwamisha maneno ya watu, na madhabahu inaua ndoto, na madhabahu inatesa. Haleluya. Wakati Gideoni alikubali, Biblia inasema Gideoni alifanya maneno haya usiku ili familia ya baba yake isijue ni nani aliyeharibu miungu yao. Amen. Amen. Haleluya. Hakuenda mchana akaiangusha hiyo madhabahu, alienda usiku akayabomoa. Maana madhabahu yakiwa katika family, kuna yule aliyegharamika kuyainua. Yakivunjika, kuna wale wanaiabudu, wanauliza ni nani aliyeharibu. Praise God. Lakini Gideoni, vile Bwana alivyomwambia, nenda ukaiangushe madhabahu ya baba yako, yeye alienda kuiangusha. Akaenda Madhabahu. Ukawa na vitu unaviabudu bila wewe kujua. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Gideoni, nenda kaibomoe. Mimi ninaona ilimgharimu Mungu mwenyewe kumwambia Gideoni aivunje madhabahu ya kwao. Kila mtu ana kwao. Hakuna mtu aliyetoka baharini. Hata kama ulitoka ndani ya bahari, ulizaliwa na mtu, na yule mtu ambaye alikuzaa, baba yake naye alimzaa, na huyo baba yake naye alizaliwa. Katika hiyo msururu wa family yako madhabahu. Haleluya. Yako madhabahu ya babu yako, yako madhabahu ya nyanya yako. Maana madhabahu yakiwa yako kwa familia, mama aliolewa akatoka kwa ndoa, na pia wewe yako unachungulia nje. Wajua unachungulia nje, maana kila ukifanywa chochote ndani unasema pia mimi nitatoka kwa hii ndoa. Mama yako alitoka akaiacha. Ambia mtu madhabahu ni mbaya. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu tumefunguliwa, na iwapo tutayatambua leo tutayavunja, leo tutayavunja, leo tutayavunja. Haijalishi yalitolewa sacrifice, haijalishi ilimwagiwa damu, lakini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, madhabahu yote ya ukoo yatavunjika. Patie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Madhabahu inazuilia watu. Amen. Na wakati haujaijua ile madhabahu, inaweza ikakusumbua. Unashindwa. Katika familia moja inakufanga na ugonjwa mmoja, aidha ni sukari na pressure ama kansa. Nikawa juzi ninashuhudiwa na mpendwa anasema kuna two sisters wako na kansa, na wote mmoja ana kansa ya titi na mwingine ana kansa ya titi. Hiyo ni nini? Amen. Usiwahi danganywa, madhabahu iko. Kunayo madhabahu imezuilia hata wachungaji. Anahubiri injili lakini madhabahu ya kwao imemkwamisha. Haleluya. Madhabahu ya kwenu usipoyatambua na kuyabomoa, mpendwa, inakufuata. Inawe inamea. Inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu. Ikishindikana kwako inakuja kwa watoto. Amen. Inakuja wapi? Inaitwa madhabahu. Ndio maana Bwana akamwambia Gideoni, lazima uivunje. Vunja hii madhabahu ya baba yako. Ilikuwa si ya Gideoni, ilikuwa ni ya babake Gideoni. Sasa Gideoni ameokoka, lakini kwao kuna miungu. Naona ijua vizuri huko kwenu. Si unajua? Kuna kanyumba kengine tu wa mwingi tangu mko watoto. Alafu unajifanya una roho. Mimi wa roho. Inakuchungulia tu. Bwana asifiwe. Gusa mtu mwambie kwenu. Si ukunda. Haleluya. Kule kwenye umezaliwa huko. Haleluya. Mama alipigwa akiwa na mtoto mmoja. Baba yako alianza kumchapa mama yako ukiangalia, na wewe. Na si umechapwa? Kwani uliza mtu hiyo ni nini? Inaitwa nini? Na uko kanisani. Haleluya. Haleluya. Praise and worship, lakini wewe ni kichwa ngumu, maana huko kwenu kuna hiyo madhabahu ya kichwa. Usikii hata kama uko na roho. Mpendwa, vitu vingine si kwamba umerogwa, ni madhabahu. Gideoni akaambiwa yavunje. Alipoambiwa yavunje, kama yalikuwa hayana kazi, kama ilikuwa hayamshiki, hayamsumbui Gideoni, kwa nini aliambiwa Yako. Na baada ya Gideoni kuvunja yale madhabahu, ndio Gideoni alienda vitani na alishinda vitani. Haleluya. Wakati Gideoni Mungu alimwambia inua watu uende nao vitani, alivunja haya madhabahu kabla aende vitani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe si unajua tu pale kwa boma. Maana pale penye umezaliwa ndio kuna maneno hapo. Wachana na Ukunda, Ukunda hawana haja na sisi. Vitu ziko Ukunda ni za kufyeka tu, lakini zile original zinatoka kwetu. Haleluya. Amen. Umetoka Ukunda mwenyewe vizuri, ukaenda nyumbani ndio wanakuangalia vizuri, kumbe siku hizi anaendelea huyu. Lakini hapo Ukunda kuna mtu anajua unaendelea? Hakuna. Leo tunaenda kuyabomoa. Ukiona mtu anasumbuka, chochote kile kinakusumbua mpendwa, kama si uchawi, umeombea uchawi umekataa, rudi sasa kwa madhabahu kule kwenu, chunguza, fanya uchunguzi. Kuna watu wako hapa waongee na wazazi wao. Haleluya. Hata mama yako kumpigia simu yenyewe ni shida. Hauwezi kaa na baba yako halafu unasema nimeokoka nibarikiwe. Utabarikiwa vipi kama damu yako umeitupa?
Amina.
Unatembea ndani ya laana wewe. Haleluya. Unakula vizuri lakini hata hujui wanaendeleaje. Kama si wao kukuzaa wakakulea vizuri, ungefika hapo mahali ulipo. Sikiza mpendwa, kuna vitu zingine tunajiekelea, si hata si shetani. Ni mimi. Sema ni mimi. Acha kuniangalia na roho mbaya. Bwana asifiwe. Madhabahu si madhabahu ya Mungu. Hivyo ilibidi wazikatae na wasijiunganishe na hayo madhabahu. Mungu ni Mungu wa wivu. Ni Mungu ambaye hapendi kuchanganywa na kitu chochote. Kama ni kumwabudu Mungu, baki na Mungu tu, lakini usimchanganyishe Mungu na kiburi na majivuno ama na kitu chochote kile. Hapendi. Unamtumikia Mungu mpendwa, lakini wewe hauongei na watu wengine kanisani. Unamtumikia Mungu mpendwa, unanena kwa lugha, lakini wewe you are special. Unamtumikia Mungu, lakini wewe umejiinua. Mimi nisipokuwa kanisani vitu haviendi. Bwana asifiwe sana. Mimi nisipoimba, ni nani mwingine anaweza imba? Na mimi ndio nashukisha uwepo. Kaa nyumbani uone kama uwepo hautashuka. Bwana asifiwe. Inaitwa madhabahu. Kama ulitoka kwa madhabahu ya kiburi, kwa nini hayo madhabahu ya kuruhusu nyenyekee? Haiwezi. Utakuta mpendwa ni mhubiri mkubwa, lakini kiburi. Unakuta mtu hata eti mtu amezeeka kama mimi vile miaka 52 hii nilionayo. Basi sikufanya maringo huko nikiwa na 29 years. Basi nakuja kufanya maringo na miaka 60. Ha? Si nini kama si madhabahu? Hello! Bwana asifiwe. Haukuringa ukiwa kijana miaka 17, eti miaka 60 basi unaanza maringo leo. Si umechelewa wewe. Wewe si umechelewa sana. Hayo maringo yako yanasaidia nani? Hata leo hii mtu akwambia hakuna. Ukifika umri kama huu, mpendwa, usidanganywe ukapita mahali ukasikia mtu amefanya ukaangalia nyuma. Huwa hata ni jibu tu linaambiwa ametoka nje yako. Usizinamie madhabahu. Yaani umezaliwa kule kule nyumbani kwenu kule. Watu wanajenga nyumba, mkifika hapa nyumba zimekwama. Dada anachumbiwa vizuri, watu wanapanga sherehe, huyo ndugu anasema naja tarehe fulani. Madhabahu imesimama inauliza, kwa nini uolewe? Kwa nini uolewe? Hiyo madhabahu inasimama mbele, inapinga yule jamaa hakuji. Halafu mnatoka msema ni mama yake fulani tu ndo ameroga. Si mama yake fulani ameroga, Madhabahu iko hapo ya kutokuolewa, na wewe hautayajua. Lazima uyavunje leo, lazima uyakatekate, yasiongee katika anga yako, yasizungumze kwa watoto wako, yasiongee mahali popote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpigie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Mchezo mwingine wa ajabu sana, mtu anaoa akiwa 43 years. Tena basi anasema hata ninaona nimeharakisha. 40, 43. Wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu gusa kijana kama yuko hapo, mwambie hebu fanya plan wewe. Umefanya mpango. Wacha kuchokesha watu na maombi. Gundua hiyo madhabahu, kama ni madhabahu ya vunja. Wakati Gideoni aliposikia sauti ya Bwana, alienda akayabomoa madhabahu ya baba yake, na alienda usiku akayavunja. Alipoyavunja usiku huo huo, akainua madhabahu ya Bwana, na maisha ya Gideoni ikabadilika. Ni praise and worship. Na mimi najua Mungu awasaidie praise and worship. Praise and worship mzima amebeba maono, ana mafuta na anointing, lakini kwa nyumba akikasirika hata hajui kama ni mwiko wa simu. Anamwambia hivi, utaniambia wewe. Ni mwiko uko na ugali, ugali uko moto. Haleluya. Ni kwa sababu ya nini? Yuko katika kifungo cha madhabahu. Ushaona mwanamke anapigana mpaka mume anamwogopa. Huyu akianza ngumi hata ati mimi sitaki matata mamake na nini, si hataki matata, ni kuswagwa huwa anasagwa. Sasa anahepa kimpango maana atapigwa. Yaani roho chafu ya kutoka kwao kwenye alitoka imekamata huyo mwanamke, amekaa katika madhabahu ya kwao, inamtesa, inamwambia kwa nini umeolewa na sisi hatujaolewa? Unanipata wewe leo? Bwana Yesu apewe sifa. Leo itavunjika. Leo itavunjika ya laana. Katika hiyo familia kuna mtu alikuwa wa laana, na akilani kama mama ama laani baba yako, inakuja mpaka kwa we mtoto mwenye hata hujui ni nini ilipita huko nyuma. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Unakuta unatembea sasa katika laana ambayo ni baba ama mama ndio alilaaniwa. Hallelujah. Huenda katika usichana wake labda alisumbua mama huyo, hukuwa na akapigwa mdomo. Huo mdomo umekuja kwako, na ukitoka kwako utaenda kwa watoto wako. Huwa ni kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu apewe sifa. So katika wokovu wewe uliokoka, wao waliishi katika hicho kifungo maana hawakumjua Mungu. Lakini wewe sasa umeokoka, umekombolewa na damu ya Yesu, lazima uikate, uisimamishe. Mwambie kama ulitembea kwa mama yangu laana, kwangu ufiki, na kukomesha na hutapita kwa mipaka yangu. Ninavunja kila madhabahu ya laana kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata kwa watoto wangu hautaingia, na ile laana inafutika, inaanza kusimama. Usa hiyo hali, ni wewe tu unyamaze mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, madhabahu yanaweza yakakuchelewesha. Uzae mwaka huu, lakini uzae miaka 10 ijayo. Kwa sababu ya nini? Madhabahu. Katika familia yenu kulikuwa na mtu ambaye ana mambo ya sirisiri ambayo si mazuri. Bomoa. Wewe unajua vizuri kwenu hata kuliko mimi. Sio ndio unajua kwenu mahali umezaliwa. Unajua kabisa ndugu zako hamwezi, uchoyo tu ndio inamsumbua. Hataki kula na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu Ya uchoyo. Kuna mwenye alikuwa ni mchoyo hapo, anapenda kukula bedroom. Haleluya. Anapenda kula kwa mapazia, kuwekwe curtain ndio akulie hapo peke yake. Roho ya uchoyo sana hiyo. Jina la Bwana ibarikiwe. Libarikiwe hili jina la Yesu. Kula na wenzako kwa ploti. Kula na wenzako. Ukiona mpendwa hana, msaidie. Simama na yeye. Bwana asifiwe. Wacha kusema watoto wenzako toeni huyo ana makamasi hapo kwa mlango, maana unapika mahamri. Wewe mwokovu utahubiria mamake huyo mtoto okoke. Bwana asifiwe. Ushuhuda tunauharibu. Inaitwa madhabahu ya uchoyo. Narudi kuzungumzia juu ya madhabahu haya. Madhabahu ya Jehova. Kama kuna mahali kuna baraka ni hapa. Na kama kuna mahali kuna laana ni wapi? Ogopa hii area. Hii sehemu hii. Haya maeneo hii. Area hii. Hii ni mbaya. Usiwahi chukua kitu kwa hii madhabahu ukaficha. Wajiletea nuksi. Eti umeokota kitu hapa na ufiche. Inaenda kuharibu mambo makubwa mpaka kwa watoto wako. Hapa sio mahali pa kufanya mchezo. Ndio maana hii madhabahu ina nguvu ya kupigana na madhabahu mengine kinyume chako. Ndio maana Mungu aliyainua haya madhabahu. Alipoyainua haya madhabahu, aliweka mtumishi katika haya madhabahu. Hivyo haya madhabahu si mahali pa kufanya mchezo napo. Unapanda unashuka. Heshimu hapa. Maana Mungu ashuki kule kwa mlango, anaanzia wapi? Hapa. Wachawi wana madhabahu yao mizimuni. Kila mganga anapoanza uganga anatayarisha madhabahu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Maana Yesu anakaa ndani yangu na mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mtoto wa mfalme, mpaka nibadilike, mpaka Bwana anionyeshe mabadiliko katikati ya mimi na watu wa kwetu na wajomba na washangazi na watoto wao. Kama hawamjui Mungu, mimi sitaishi kama wao. Bwana asifiwe. Ukienda kwa wajomba zako, watoto wanatembea bila viatu wa wajomba pia wako. Sasa wokovu wako uko wapi? Haleluya. Wokovu wa huko wanakula tumbaku, pia wewe unakula tumbaku kisiri kisiri. Kula ugoro. Maana nyanya yako alikula ugoro. Pia wewe unakula. Unakuta mpendwa ameokoka lakini anatafuna mgoka. Na hata wenye kuuza migoka huwa hawakuli hiyo migoka. Ndio maana unaniangalia hivyo ukiangalia chini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wasikia pia wakuvuta, maana nyanya, hata nyanya yako alizaa mama anavuta mpaka leo. Pia mpendwa wavutia huko chooni. Halafu atafuna orbit. Na kuona na kujua. Bwana asifiwe. Pia wachonga, naitwa kuchonga. Kuna siku nyingine kuuliza hao wapendwa wanafanya nini saa 9 ya usiku watu wamelala. Umepiga safari 3 za usingizi ukiamuka. Taa inawaka. Watu wamekaa nje ni kambuzi. Nikamwambia mwana wakomboe hawa, hao ni wamama. Unajua kuna vitu zingine mama ustahili kufanya. Kuna vitu vingine vinafiti na wewe na vingine havifiti na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mama ukitaka kuheshimika aliokoka kaa kama Yesu. Vaa vazi la heshima la Yesu. Ukipita mahali watu wanatambua huyu ameokoka huyu. Amen. Hebu watu tusimregeshe Yesu msalabani. Uko hapa lakini unajua unapiga tu. Ah, Bwana, Bwana. Waona moyo vile moyo wangu unakupenda Bwana, lakini hii harufu ya pombe hii hata Sijui itaniondokea lini. Wasumbuliwa tu na madhabahu ya ulevi kwenu. Nyote kwa hiyo familia, kuanzia baba hata mama, wao ni walevi, mpaka mtoto naye ameingia ulevi, hata mjukuu wa juzi naye ni mlevi. Naongea uongo? Kuanzia baba anakunywa mpaka wajukuu. Sasa wanauliza baba na mama wakiwa wamelewa ndani ya nyumba wanafananaje? Mimi kwetu sikuona. Kwetu siwezi fanya kitu yenye mamangu sikumuona naye. Siwezi. Sikuona wakipigana na baba. Niliona mamangu akiwa mpole, hata baba akija juu mama ni mpole, na mimi nilifuata upole. Siwezi ongea. Hata kama ni ukweli mimi nitanyamaza. Hata kama sivyo nitanyamaza, maana nilijifundisha kunyamaza. Jehova nitetee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Familia yenu yote ni walevi. Familia ya mjombako kuna mwenda wazimu. Kwa ndugu zako kuna mwenda wazimu. Yule ndugu ya nyanya ya mama yako ana mtoto mwenda wazimu. Hesabu, anza kuhesabu hapo na picture. Ukisimama utajua unaharibu nini. Nilienda kwa familia nyingine imeliwa na funza. Kumbe funza wanapanda mpaka huku kwa mbavu huku. Mpaka huku. Wamekula mpaka unashindwa Murang'a. Nishaenda huko kupeleka injili. Ingia kwa hiyo family ni funza wamekula watu. Umetoka Mombasa unataka kurudi, utarudi na nini? Na mpaka wakupatie tikiti. Nikamwambia Jehova, kama hii ni laana naifuta kuanzia leo, nasimama nikifuta. Nasimamisha kila hali iliyo katika boma hili kuanzia leo in the mighty name of Jesus. Nafunza wakafutika mpaka wa leo.